Kuna maendeleo yanaweza yakapatikana kwa mwanamke kama mwanamume hatomuongoza vyema.
Jumla ya waandishi wa habari 150 kutoka vyombo mbalimbali Tanzania bara na visiwani wamepatiwa mafunzo na Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA kwa lengo la kuhamasisha wanawake kuweza kugombea nafasi mbalimbali za uongozi. Akifunga mradi wa Wanawake Sasa ambao umeandaliwa na chama hicho, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Jinsia, Wazee, Wanawake na Watoto, Abeda Rashid amesema mradi wa Wanawake Sasa umeweza kuleta mafanikio makubwa katika suala la uongozi.
Tunakuwa na miradi, lakini kurudi tena kwa wadau kutoa feedback, nini ambacho tumekipata, labda muda wote huo inakuwa ni ngumu. Sasa unakuta mradi tumemaliza, lakini nyinyi kwa kuona thamani ya wanawake, kwa kuona thamani suala la jinsia, kwa kuona thamani ya waandishi wa habari ambao mliwashirikisha kwa njia moja nyingine, mmetuweka pamoja na kutueleza matokeo yake yote na way forward. Kwa hiyo kwanza pia nishukuru wenzetu ambao walitusaidia katika mradi huu, ambao niliambiwa kwamba ni African Women Development Fund kutoka Ghana. Wape salamu zetu kwamba huku baada ya kufunga mkutano huu au mradi huu, basi wenzetu wanasema kwamba mradi uendelee kwa njia moja au nyingine.
Aidha, ameishukuru serikali ya Zanzibar kwa kuona mchango wa wanawake hasa wenye ulemavu katika nafasi za uongozi.
Nashukuru sana Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuona na mimi nafasi yangu, mchango wangu kama mwanamke mwenye ulemavu nimeshiriki katika njia moja au nyingine kuona kwamba wenzangu wenye ulemavu tunawainua katika njia moja au nyingine. Najua changamoto zitakuwepo na bado zitaendelea, watakuja wengi, lakini kuanzisha kitu hadi kufikia hapa tulipo, kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa lazima nishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini pia nishukuru viongozi mbalimbali na taasisi mbalimbali. Mnapofanya shughuli zenu zote, basi swala na mainstreaming, masuala ya ulemavu yapo. Sasa tumesikia vijana, tumesikia wanawake wamejitokeza, kwa kweli bado tutaendelea nalo kulipigia kelele ili kila mmoja aondokane na ubaguzi.
Abeda amesema mashirikiano yaliyoanzishwa na mradi huo yameweza kuondoa tofauti za vyama kwa kuwaweka pamoja kama ilivyo serikali ya sasa ya umoja wa kitaifa.
Sisi tunazungumza serikali ya umoja wa kitaifa. Ule mshikamano ambao mmeuanza nyinyi huku mmetuleta pamoja sisi kama viongozi, watu mbalimbali kutoka vyama mbalimbali, na leo hii serikali yetu hiyo ndio sera yake kubwa kwamba tushikamane. Tukitaka maendeleo ya nchi basi lazima sote tuwe wamoja, tuache mambo yetu, tuache nyuma, tuangalie maendeleo ya nchi yetu.
Naye mkurugenzi mtendaji wa Chama cha Waandishi wa Habari Tanzania TAMWA, Rose Reuben, amesema malengo ya mradi wa Wanawake Sasa ni kuongeza idadi ya wanawake kushika nyadhifa mbalimbali za uongozi na kuwahamasisha wanawake wenye ulemavu na vijana ili kuweza kuwania nafasi hizo.
Na ulikuwa na malengo matatu. Kwanza, kuongeza idadi ya wanawake katika nafasi ya uongozi na maamuzi, lakini pia kuwahamasisha na kuwawezesha wanawake na wanawake wenye ulemavu na vijana kuwa viongozi, na pia kuihamasisha jamii ili kuweza kuwakubali hawa wanawake, wanawake vijana na wanawake viongozi kwamba wanaweza kuwa viongozi halali katika jamii yetu.
Naye msimamizi mkuu wa mradi wa Mwanamke Sasa, Sylvia Daulinge, amesema kupitia mradi huu wametoa elimu kwa waandishi wa habari mbalimbali ili kuweza kuhamasisha jamii katika kuwania nafasi za uongozi.
Mradi huu lengo lake lilikuwa ni kuwawezesha wanawake, wanawake vijana na wanawake wenye ulemavu waweze kushiriki kikamilifu kwenye masuala ya uongozi na siasa. Lakini pia ilikuwa kuwawezesha wanawake waweze kupata hamasa ya kugombea nafasi mbalimbali za uongozi. Lakini pia mradi uliweza kuwahamasisha wanawake wa vyama mbalimbali waweze kukaa pamoja kujadili changamoto zao na kuzitatua ufumbuzi ili waweze kufanya vizuri katika chaguzi au kwenye shughuli za siasa au wanapogombea nafasi mbalimbali za uongozi.
Janet Bernard Fusi ni katibu mtendaji wa Ngome ya Wanawake ACT Wazalendo, amesema mafunzo yaliyopatiwa katika mradi huo yameweza kuwakutanisha wanawake pamoja na kuwajengea uwezo wa kujiamini na kuongoza na kuwataka wanaume kuwapa mashirikiano wanawake ili kuwa viongozi bora.
Hata sisi wanasiasa ama sisi viongozi tunaamini hivyo hivyo kwamba mwanamke ili aweze kufanikiwa ni lazima apate ushirikiano kwa jamii iliyomzunguka hasa ya kiume. Kama ni mke umeolewa, mume akusapoti. Kama huna mume, baba, Mama, wajomba, wakina shangazi wote wakuunge mkono. Kwa hiyo nawasihi sana na ninawaomba sana wanaume kwamba wawaunge mkono wake zao, wawaunge mkono dada zao, wawaunge mkono shemeji zao, shangazi zao na mama zao, ili tuweze kupata kundi kubwa la wanawake watakaoweza kuwa viongozi na kuiongoza hii nchi kwa amani, kuiongoza nchi kwa uadilifu, sababu mwanamke ni mwadilifu sana. Kwa hiyo product yoyote unayoiona ya mwanamke imesimama vizuri kwenye uongozi ni kwa sababu imeongozwa na mwanamme nyuma.
Upande wake, afisa mipango Tume ya Uchaguzi Zanzibar Lutfia Faida Haji amewataka viongozi wa vyama vya siasa kuwapa kipaumbele wanawake katika kuwania nafasi za uongozi.
Tumeona wanawake wengi walikuwa tayari kuja kuchukua fomu za kugombea na wengi wamekwenda, lakini changamoto ilikuwepo kwenye vyama, wengi ambao hawakuweza kupitishwa kule kwenye vyama. Kwa hiyo kwa kiasi fulani sisi tumeiona hiyo ni changamoto kwa wanawake, wanazikosa hizi nafasi za uongozi kwa sababu ya kupitia kule kwenye vyama vyao. Ndo sisi kilio chetu tukataka vyama tushirikiane na mrajisi wa vyama vya siasa, tuweke sera ambazo zitawasababisha vyama vya siasa wakubali wanawake.
Nimepewa hii nafasi kama ni mwanamke na ni mlemavu katika masuala ya jamii ya kisiasa. Nashukuru pia hatukuwekwa katika ubaguzi.
Mradi wa Wanawake Sasa umeandaliwa na Chama cha Waandishi wa Habari Tanzania TAMWA kwa ufadhili wa WiLDAF na Global Peace Foundation, ambapo umewashirikisha viongozi wa dini, siasa na wanahabari. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.